Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Unamwonaje?
Hamna kitu, hajui chochote huyo,
Oya.
Kichuya.
anaelekea.
Kichuya.
Akichuya ni mshenzi tu.
Toa sauti sasa. Mchenzi kivipi labda? Mchenzi kivipi?
Rafiki yangu kutoka ligi ya duniani kuja ligi ya Bongo huku rafiki yangu na kitu mamu Kichuya.
Hapana, kule nasikia alikuwa anakosa namba. Je, unaoneje wewe kwa mfano unachezea umetoka Simba au Yanga au Azam? Unasikia huko? Unacheza, unatoka Simba au Azam au Yanga. Unaenda Misri kisa ni timu kubwa, unaenda kuchezea daraja la pili au timu ndogo inayoshuka daraja. Hivi
Unajua nini? Kwa mfano Samatta kwa mfano. Alipokuwa timu Mazembe pale. Wakati anafika kwa mara ya kwanza pale. Alikuwa na namba.
Ah, alikuwa hana namba. Ah, siku ya kwanza ndo alikuwa na namba, ya pili akapata namba.
Anakaa benchi. Mfululizo wake wa mechi alikuwa anapata namba.
Ah.
Kwani issue nini? Namba au issue hela?
Amekaa miezi mingapi sijui msimu mzima, amekaa msimu mzima pale hana namba.
Issue hela sasa kwamba
Sasa udogo amekaa msimu mmoja karudi kwa Morogoro kwenda kulima nini kule miwa kule.
sikia bonge. Yaani kwamba umeenda pale kucheza, si ndivyo?
Kazi gani angalia.
Punguza toa sauti.
Ukija hapa Tanzania wanakulipa 200,000. Nenda Misri nacheza daraja la 4 sio la 5, nalipwa 800,000. Sasa mimi nitacheza hapa.
Mbele huko huko.
Si naenda kupiga mbele nachukua 800,000 yangu.
Sasa na kitu mama wewe.
200,000 na 200,000, 200,000, nikichanganya 400,000 hivyo.
Ah, kule alikosa namba na alitemwa. Unasikia mimi ninavyosikia?
Sawa, wewe maslahi yako, kwa maslahi yako, nini kwa maslahi yako.
Unasikia kule alitemwa, yani alikosa timu ya kuchezea baada ya kutemwa kule, sio kwamba alipenda. Yani kule alisaini miezi 6 iliyoisha, alikuja Bongo kutafuta timu, yani kana anatafuta Afrika akakosa.
Sasa kutemwa manake muda uliisha kucheza.
Uliisha sio? Ulivyoisha sasa kusajiliwa na timu nyingine ya nje au ya Misri huko huko. Kwa utaenda wapi? Utarudi wapi?
Si ndio Simba imemsajili?
Ndio Simba imemsajili.
Sio Misri wamchukue.
Simba ni timu ndogo na Simba inashiriki klabu bingwa kuliko ile ilikuwa inachezea. Ila nyie mnachoongelea hapa ni pesa, sio? Ongeeni basi.
Pesa, issue pesa.
Wewe angalia ni mwangalie ni Nzima. Kwa si Rwanda kwa Rwanda.
Niyonzima? Ah, Niyonzima amerudi Yanga.
Sawa, lakini kwa wapi?
Ah, unafikiri Niyonzima kafuata nini Yanga?
Pesa.
Hela. Kwa sababu timu aliyoenda ule ilikuwa haimlipi kwanza.
Sasa utakufanyaje huku?
Eh.
Haimlipi.
Utakufanyaje huku Kichuya huku?
Kichuya. Kwa anafanyaje? Ah, sasa cheza mpira. Nyumbani ni nyumbani bwana.
Unajua nini angefanyaje ujue?
Sasa kama huko ugenini hawakuelewi unafanyaje?
Angeangalia timu yoyote kule, hata kama ni kwa bei rahisi, hata kama ni kwa 400,000, 10,000.
Kwani mbona kina Rashford wanacheza England? Si nyumbani pale. Haendi kokote.
Cheza kwao tunzwa.
Yuko pale pale. Ndio mpira kwamba nyumbani ndio nyumbani. Alafu kingine mane unaangalia.
Ajibu mnamo sababu wakati huo amefanya kama Ajibu alikuwa anahitajika na TP Mazembe akaililia Simba.
Ajibu.
Kipindi cha dirisha kubwa.
Inawezekana labda kama mtonyo wa TP Mazembe ulikuwa mdogo wa mnyama mkali. Akaamua kwa mnyama, sasa unafanyaje? Unapata hela.
Ah. Kwa kumbe Simba na Yanga zina ukubwa wake Afrika, mpaka mashabiki wachezaji wanaililia.
Kwa hiyo kuona maana kuwa Kichuya kukosa namba kule, yani mpira hakucheza vizuri mpira, sio? Maana kuwa mpira hakucheza vizuri.
Unamuona
Basi hauji zako la nini, basi zao Mtibwa huko.
Nani Kichuya?
Angeenda wapi?
Mtibwa huko.
Ah.
Sasa hajui mpira anafanya nini sasa?
Kichuya unamchukuliaje mwana?
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.